Maua nyumbani ni muhimu ili kupata oksijeni na kupata hali tuseme vitu vya kuvutia pale nyumbani kwako. Lakini unaweza ukafanya maua pia yakakuingizia kipato. Namna gani? Unaweza ukafanya bustani ndogo ya mboga mboga pale nyumbani kwako kupitia zile zile sehemu ambazo unaoteshea maua. Namna gani? Unachukua udongo tifutifu, unatakiwa uwe na ndoo, unatakiwa uwe na maji, maji ya bomba ambayo au maji ambayo unatumia nyumbani pale. Baada ya kuwa na hivyo vitu, hakikisha kuwa una mbegu, alafu hakikisha kwamba unapima pH ya ule udongo. Kwa mfano, ukishajua kwamba udongo wako ni wa aina nzuri, tia samadi, yani mbolea ya wanyama kama kuku, ng'ombe na hata nguruwe. Mbolea yao ni nzuri kwa ajili ya kustawishia hiyo bustani yako ndogo pale nyumbani. Kwa hiyo baada ya kuwa na hivyo vitu, unaviweka kuzunguka ile nyumba yako, labda kuzunguka nje kote, yani kuzunguka nyumba yote, hayo makopo ya yenye udongo tifutifu pamoja na mbolea. Ukishayaweka, unatakiwa kusia mbegu zako. Inaweza zikawa labda za Chinese, zinaweza zikawa za kabechi, nyanya na mbegu zingine zote. Kwa hiyo baada ya kuwa umeshaandaa, unasia zile mbegu, ukishasia zile mbegu, basi mwagilia. Kwa mfano mbegu ya Chinese huwa inachukua muda wa wiki moja kuwa tayari imeota. Kwa hiyo ukishaimwagilia ndani ya wiki moja itakuwa imeota. Ikishaota endelea kuimwagilia hivyo hivyo mpaka inafikia wiki 3, basi huwa kuna majani yametokeza kwenye zile ndoo zako ulizoweka. Kwa hiyo unapaswa kung'olea majani. Baada ya muda mfupi utajikuta mboga yako imeshakaa sawa. Kwa hiyo kama ikishakaa sawa, unaweza ukafaidika kuiuza, au wewe mwenyewe matumizi ya ndani mwenyewe unaweza ukachukua ukala kwa ajili ya kwa mfano kubadilisha mlo. Sio kila siku unakula nyama, unakula na mboga za majani. Pia unaweza ukaiuza ukapata kipato kikakusaidia katika matumizi ya pale pale nyumbani. Kwa hiyo fuata hatua hizo, na pia uelimishe wenzako, badala ya kupanda tu maua yasiyo na faida. Jaribuni kupanda mboga mboga za majani na pia kabichi, mimea ambayo baadaye inaleta oksijeni, pia inakuletea mboga na kipato kidogo pale nyumbani. Karibu kusubscribe channel yako unayoikubali.